Zaburi ya 127 na ule mstari wa 3 peke yake tutaendelea.
La Bwana linasema, tazama, wana ndio urithi wa Bwana,
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana,
uzao wa tumbo ni thawabu.
uzao wa tumbo ni thawabu. Asante sana, unaweza ukakaa. Hili ndilo neno la leo Mungu amelifikisha kwetu. Ninaendelea, mtumishi wa Mungu ameshaniweka mbele za Mungu, maana neno aliombei. Lakini mimi kama mwanadamu wa damu na nyama lazima niombewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana ndio urithi wa Bwana. Urithi wa nani? Maana hapo mwanzo Mungu alimuumba nani? Alimuumba nani? Hapo mwanzo Mungu alimuumba nani? Aliumba mbingu na nchi, lakini alimuumba nani? Akamuumba kwa mfano wa nani? Wa sura yake. Hebu fungua hicho kitabu cha Mwanzo usome hapo. Mwanzo ile sura ya kwanza. Soma ule mstari ambao unatuhusu. Na kila mtu anaujua hata nisiposema. Na kama hujui ni kwamba usome Biblia. Funua Yesu. Kwa hiyo ni vizuri ujue ule ufunuo wa Mungu kwamba alifunua nini? Na alifunua kwa nani? Tunaona ya kwamba hapa Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura. Tunaporudi kwenye Zaburi anasema wana ndio urithi wa Bwana. Haujaitwa urithi wa mzee Abrahamu, haujaitwa urithi wa mzee Yona, hapana, lakini ni urithi wa nani? Wa Bwana. Sasa kama ni urithi wa Bwana, Mungu ana kazi na mtu anayeitwa mtoto. Ana kazi naye na ana ratiba naye. Na neno linasema kwamba ndio ule mstari wa 3 tu anasema ndio uzao wa tumbo na ni thawabu. Maana isingekuwa thawabu, Mungu asingeleta huo uhai katika mikono yetu. Ni kitu cha muhimu na ni kitu cha maana sana kwamba tuwalelee watoto wetu katika njia impasayo, tuwapende, tuwajengee msingi mzuri wa kimungu, tuwalelee katika adabu na katika nidhamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikiaga watu wanaosimama na kusifia vipawa vya watoto, lakini ukimuuliza hatua alizotembea na huyo mtoto mpaka aje apate hicho kipawa, hawezi hata kukuambia, maana hana hata muda wa kukaa na mtoto. Mara nyingine inatakiwa muda wa kukaa na mtoto, fanya na mtoto ibada, mfundishe neno la Mungu, lakini fanya na mtoto maombi, kwamba unapofanya na mtoto ibada unamuingizia kitu cha tofauti ndani ya moyo wake, na akikishika kile kitu unakuta ya kwamba mtoto huyu anakuwa akijua Yesu ni nani katika maisha yake. Mungu atusaidie. Sijui kama tunaelewana. Ni mdogo wako, mpandie kitu kizuri cha kimungu, si kumtukana mtoto. Kuna watu wanatukanaga mtoto, watoto. Nakuta mtu anamwambia mtoto angalia kichwa kama cha punda. Mara nyingine anamfananisha na mbwa, anamuita mbwa. Sasa kimwambia punda, wewe ndiye baba wa punda, ndiye mama wa punda. Kimfananisha na mbwa, wewe ndiye mama wa mbwa. Na baba wa mbwa. Kabisa. Binadamu hawezi kuzaa mnyama, anazaa binadamu.
Maana ndio kazi aliyopewa. Ndio maana tunasikia urithi wa tumbo ni thawabu tena mbele za Mungu. Kwa hiyo watoto wetu ni wa kutunza, kulisha kiroho, kuwanywesha vizuri, kuwahendo, kuwaweka vizuri, kuwapa mapenzi. Mtoto anaweza akawa mkorofi sana. Mara nyingine hata unaweza ukaja ibada hivi, mtoto akakuangalia unaenda ibada akapita njia nyingine. Na ukiwa kwenye ibada ukatatisika sana. Na ukiondoka unaondoka kwamba na hasira kwamba nikienda nitaenda kumchapa. Ni kweli fimbo ni muhimu, maana ni neno la Mungu. Si Biblia inasema ya kwamba usimnyime mtoto nini? Maana fimbo ya adhabu huondoa nini? Ujinga moyoni mwa mtoto. Inaondoa ule ujinga, inautupa nje, kwamba ile fimbo ya adhabu, lakini si fimbo ya ngume wala makofi wala mateke, hapana. Si fimbo ya kumsukuma ukamgonge na ukuta, hapana. Ni fimbo kwenye eneo la serikali. Unachapa tu vizuri, na kuna fimbo ya mtoto. Ya ile fimbo itaondoa ujinga moyoni mwa yule mtoto, atajua ya kwamba kumbe nilipozembea ibada nimemkosea baba na mama, nimemkosea kaka, nimemkosea dada. Kwa hiyo atakuwa na akili kwamba nikiona mama anaenda kanisani au baba anaenda, na mimi kwa haraka sana nitakuwa najiandaa naenda kanisani, sitafanya tena uzembe. Na akikumbuka wale marafiki zake ambao walimwambia kwamba kesho uje tukacheze hapa au tuende sehemu fulani, utakuta ya kwamba anawaambia hapana, baba yangu ataenda kunichapa, mama yangu ataenda kunichapa. Atakumbuka kile kionjo alichoonja kule nyumbani, lakini pamoja na neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Tunaelewana kanisa la Mungu? Leo hii unakuta ya kwamba watoto wetu wa Pentekoste wengine wamekuwa kama vibaka, wanafanya mambo ambayo hayafai. Ni kweli au si kweli? Akikuta simu yako hapa ataiacha. Akikuta mama ameacha pochi vibaya ataiacha. Ataondoka nayo, atambaa nayo, atachomoa. Akikuta tu mfuko umekaa vibaya ataacha. Na wauliza, ataacha? Kwa vile ni wa kanisa hili ataacha? Sasa tujue ya kwamba angalizo la hawa watoto ni sisi wazazi, si mtu mwingine. Kwa hiyo wakati unapomwachia mtoto anaenda kucheza nje ya eneo lako, anaenda kucheza nje ya ibada ambayo uko nayo hapa, yani hauko naye, jua kwamba unamzazia kitu ambacho kitakuumiza baadaye, kitakugharimu baadaye. Maana akiiba mali ya mtu, si unaenda kulipa? Kwani unaacha kwenda kulipa? Hapana. Leo hii kuna kesi nyingi tu, zipo nyingi kesi zipo kwa ajili ya watoto. Wananyofoa vitu vya watu, unasikia ameiba simu ya mtu, lakini unasikia amemchukulia mwingine kitu, amemtapeli mwingine kitu, na akiondoka nacho hakirudi mahali pake. Na kwa nini akirudi? Yule mtoto roho iliyomvaa ni ile roho ambayo ilikuwa ni ya kawaida wa dini hii ya Pentekoste. Alikuwa na kanisa hili tu, lakini hakuwa na Yesu ndani yake. Mimi kitu ambacho ninakisema hapa, nasema tuwazazie watoto yani elimu ya kimungu. Mtoto ajue kwamba Yesu yuko ndani yake. Mungu atusaidie sana. Nilienda kwa darasa la watoto kuwasalimia, nikasema nao mstari wa moyo. Kile kikundi nilichokutana nacho, nikawa ninamuuliza mmoja mmoja kwamba unaota nini? Mwingine anasema naota manyoka. Mwingine naota machura. Mwingine naota makaburi. Mwingine naota na manyoka na wanyama wengi wananikimbiza. Mwingine naota bahari. Unaona ufalme ulioko ndani ya hao watoto? Lakini kila siku si wanakujaga Sunday school. Sasa nikaona ni vizuri sisi kama kanisa kuchukua nafasi kubwa na hatua kubwa mno kuwasaidia hawa watoto ili waondoke kwenye huo ufalme unaowatafuta. Ni ili ujue ya kwamba unapoona mtoto anaharibika, si kwamba anaharibika, kuna ufalme tayari umesasa ndani yake, ili asipate neema ya Mungu.
Na hicho ni kitu ambacho kinapingana na kusudi la nani? La Mungu ndani yake. Maana anajua kabisa ya kwamba huyu mtoto akivuka hapa akifika pale, yeye atakuwa rais wa nchi. Akitoka hapa akivuka pale atakuwa waziri. Akitoka hapa akivuka pale atakuwa askofu. Akitoka hapa akivuka pale atakuwa mwinjilisti. Atakuwa mwalimu wa Biblia. Sasa shetani anajaribu kuweka vikingi ili kuwarudisha, na ndio maana unakuta mtoto anaenda vizuri kwenye masomo, akifika mahali anakuwa kama zezeta, hata kule kufaulu hakuna tena. Kwa nini? Kuna kitu ambacho kiliingia ndani na kilipata nafasi. Lakini werefu wa watoto hao ni nani? Au mwalimu wa watoto hawa ni nani? Isipokuwa ni mimi na wewe. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa kitu ninachokisema? Yaani kama vile Biblia inavyosema ya kwamba watoto ni urithi wa Bwana. Tunza kama unatunza mali ya nani? Ya Bwana, mali ya Mungu kabisa, si mali yako. Umebeba miezi 9 mama. Wewe usione ya kwamba huyu ni mtoto wangu, nitamlisha tu, nisimfundishe kitu chochote, nisimuonye, nisimpe fimbo, nisimkamate kwa nguvu mahali pale ambapo nina uwezo. Alafu yahurumia maisha yake, maana wamama mara nyingine tunajua kuwafunika watoto hata kwenye makosa. Usimfunike mtoto kwenye makosa. Ukianika lile kosa alafu akaliona na akajua kwamba na mtu mwingine ameliona ile kosa langu, yaani ile roho iliyoko ndani yake inapata aibu. Ni kama vile tunavyokemea mapepo hapa, yanapodhihirika yanaona aibu kwa sababu imeshajulikana ile roho. Yule mtu anapokaa vizuri na Mungu, lile pepo haliwezi kumrudia. Na hii ndio haki ya watakatifu au haki ya mtu anayezalishwa sala ya toba, kwamba mtu anapookoka mapepo yanafanya nini? Yanaondoka, yanakimbia. Anaendaka tu kuja akinyatia, akiangalia kwamba hii nyumba ina mtu au haina mtu, ina ulinzi au haina ulinzi, ndio atakuja kuingia tena. Lakini kanuni kabisa na sheria, mtu akishazalishwa sala ya toba, akiombewa, akaungama, mapepo, majini, majinamizi, magonjwa, maradhi, hayawani wabaya, wote wanafukuzwa, anabaki mtu safi. Mungu atusaidie. Na akibaki mtu safi, anatakiwa aendelee katika huo usafi, kwamba mapepo hayapo tena, majini hayapo tena. Ni mbaya kuona mtu ameokoka alafu anaangushwa na mapepo tena. Hiyo ni aibu, haiwezekani kabisa. Maana umeingia kwenye msingi wa Kristo Yesu, tena wa kitume na kinabii. Na hii ni nguvu ambayo inatisha, ni moto ulao, unaunguza mapepo, unaunguza majini. Maana unapoombewa ile nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka kwako, na ile inaposhuka inaunguza vikaragosi na vinyamkera na vimwende wote wa kila namna. Mtu alikuwa ni muongo, yaani uongo kwake ni kama mswaki, umbea kwake ni kama mswaki, matusi utafikiri anakula sukari. Lakini mtu anapozalishwa sala ya toba, vile vitu vyote vinaruka, hasira, kadhabu vinaruka ndani ya huyu mtu, maana ameshakuwa hekalu la nani? La Mungu. Sasa na hawa watoto ni lazima tupambane. Mwambie mwenzako tupambane, mwambie tuwe kazini. Jina la Bwana libarikiwe. Maana tunaposema maombi ya watoto, kuna watu wanaachia wanasema ni maombi ya watoto. Yaani anasema kirahisi, hajui gharama iliyoko mbele. Mimi naona kuna gharama mbele juu ya uzao kama hatujakaa vizuri kwa kipindi tulichonacho. Maana leo hii nashika wanataka Roho Mtakatifu, na machozi mengi ya wanadamu sasa hivi ni machozi ya Roho Mtakatifu ndio inayowaliza kitandani, ndio inayomfanya aje kwenye nyumba ya ibada. Maana Roho Mtakatifu Yuko kwenye nafasi, anahitaji vitu. Tumhitaji Roho Mtakatifu. Sema amina. Amen. Tumhitaji Roho alete hazina ya mbinguni. Na tukidumu hapo utakuta ya kwamba tunapokea mahitaji yetu moja hadi jingine. Samahani. Utakuta mahitaji yetu yanashuka kwa kutonatona, maana tumemhitaji.